Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA imetoa mafunzo kwa washauri wa kodi, mafunzo ambayo yamelenga kuwapatia elimu kuhusiana na mabadiliko ya sheria za kodi kwa mwaka wa fedha 2025-2026. Mafunzo hayo yamefunguliwa na Kamishna wa Idara ya Kodi za Ndani CPA Ali Adnan Hamad, ambapo naye alipata fursa ya kuwaeleza waliohudhuria yafuatayo.
Lengo ndio hilo, na mimi hapa nimekuja kwa kazi moja tu, kufungua kikao hiki. Maanake sio mtoa mada kuanza kuelezea mabadiliko yakoje, na tunajua kwa sababu majukumu yenu ni mengi, hatutaki kuchukua muda mrefu kwenye kuelezea. Mimi nitachukua muda mfupi na wengine watakuja kumalizia, lakini nataka kusisitiza kitu kimoja, kama nilivyokwisha kusema kwamba walipa kodi nini, washauri wa kodi tunabeba nafasi muhimu kabisa katika kutuunganisha sisi na nyinyi. Tunawasisitiza na tunawakumbusha kwamba katika kutekeleza hizi kazi zetu, basi pia tuangalie na maslahi ya taifa kwa ujumla. Tusiangalie tu tukakaa upande wa taxpayer, kwa sababu hawa taxpayers wametofautika. Kuna taxpayers ambao wanataka hasa kufuata sheria, hawana shida, lakini kuna wengine wanataka hasa kupindisha. Sasa nyinyi kama tax consultant, kwa wale ambao wanataka kupindisha, sasa mu play role ya kuwafahamisha.
Kwa upande wao, baadhi ya washauri wa kodi walipata fursa ya kueleza namna walivyopokea mafunzo hayo.
Hiyo tunashukuru, ni nzuri na tumeipokea vizuri kwa sababu ipo zaidi katika kujenga na sio katika kubomoa. Kwa hiyo hata mimi nimependa mabadiliko hayo. Kama mfanyabiashara ni lazima ufuate sheria za nchi, na tunajua kodi ndio maendeleo ya nchi ambayo imewekwa kwenye sheria. Kwa hiyo inapokuja kwamba pande mbili, pande ya serikali na pande ya mlipa kodi zinafanya vitu ambavyo vinasababisha viwe karibu kwa pamoja, pasiwe na migongano, itapelekea pia walipa kodi kuweza kulipa kodi kwa hiari na serikali pia kukusanya kodi ambayo haina gharama zaidi katika process ya kukusanya kwake.
Tunashukuru Mamlaka ya Mapato Zanzibar kwa ajili ya elimu hii, kutumia muda wao kutuelimisha, na pia tunashukuru kwa hata hauheni walizozitoa katika mabadiliko yao kutokana na baadhi ya sekta katika nchi kupunguziwa kodi na pia aina ya kodi nyingine kutolewa ufafanuzi zaidi ili kuepukana na changamoto za kuepuka kodi. Tuendelee kufuata sheria.
Nikiripoti kutoka katika ofisi ya ZRA Mazizini Unguja, ni mimi Abdul Shakur Ramadhan Simai, ZRA Online TV.
Kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.